إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Naam, taban tunaendelea na masala ambayo tulianza jana kuhusu habari ya al-uturat, manukato ambayo ndani yake yana alcohol. Kwa hiyo tukasema kwamba ni mahali khilaf, baadhi ya ahlul ilm wamejuzisha ikiwa perfume, manukato ndani yake kutakuwa kuna alcohol kutumia, lakini tu kwamba alcohol ile iwe katika anisba, yani ratio percentage wise iwe ni ndogo, kama mfano vile tulivyoona kauli ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah jana, iwe angalau 5%. Kwa hiyo leo tukasema tutaendelea kuangalia upande wa pili baadhi ya kauli za wanazuoni ambao wao wamekataa moja kwa moja, madam kuna alcohol ndani ya manukato basi haifai kutumia. Lakini kabla tujaenda hapo, tuangalie tena kauli nyingine ambayo inakujuzisha kutumia kwa perfume hizo au manukato hayo. Kauli hii ni kauli ya al-Allama al-Muhaddith al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. Yeye ameungana na Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika kujuzisha perfume au manukato ambayo ndani yake kuna alcohol. Ameulizwa swala Sheikh, wasuila Sheikh Al-Albani rahimahullah, ma hukmu al-uturat al-kuhuliyya, nini hukmu ya manukato ambayo ndani yake kuna alcohol? Akajibu katika maelezo marefu, lakini tutaangalia tu ile nukta ambayo tunaitaka kuona kwamba wapi amejuzisha. Akasema kwamba kwa hakika al-utur al-kuhuliyya ghairu zaitiyya hiya laysat najasat lakinaha kad takunu muharrama, yani perfume au tuseme manukato ambazo ndani yake kuna alcohol ambazo si za mafuta, yani ghairu zaitia, sio mafuta. Anasema hizi si najisi na inawezekana zikawa ni haramu. Akasema ya kwamba inawezekana ikawa haramu, watakunu muharramatun idha kanat nisbatu alkuhul fi tilka al-utur taj'alu al-itra sa'ilan muskiran hina idhi takunu muskiratun fatadkhulu fi umum al-ahadith allati tanha an ba'i wash-shara' wa sana' al-muskirat. Anasema Al-Albani rahimahullah kwamba ikiwa kama alivyosema Sheikh Uthaymeen, kile kiwango cha alcohol kimekuwa ni kikubwa ndani ya perfume ile, basi moja kwa moja inageuka, inakuwa sio perfume tena, inakuwa ni ulevi, inakuwa ni ulevi. Kwa maana hiyo tunaona Sheikh Uthaymeen, Sheikh Al-Albani rahimahullah amekuwa na kauli ambayo inaafikiana kabisa na kauli ya Sheikh Uthaymeen kama tulivyoiona jana. Kama tulivyosema ni maelezo marefu, lakini tunakamilisha aliposema lidhalika nansah bil ibtiadi an al-mutajira bihadhihi al-utur al-kuhuliyya. Anasema tunatoa nasaha ni kwamba watu wajiepushe na business hii ya kuuza perfume ambazo ndani yake zina alcohol, lakini akusudia kwa maana la sayima, yani hasa hasa ikiwa perfume hizo manukato hayo na alcohol, idha kanat maktubun alaiha bi anna biha 60% au 70% au.
Au akthar min dhalik, ikiwa ndani ya yani chupa ile ya perfume imeandikwa kwamba 70% ambayo no alcohol kwa ndani au 60 au zaidi hapo, basi ikiwa ni hivi, basi hichi sasa itakuwa ni kilevi, kwa sababu ndani yake kuna kitu ambacho ni kuleva ambacho ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo hapa Sheikh Uthaymeen, Sheikh Albani anasema haifai hata wafanya biashara kuuza manukato ambayo ndani yake kuna alcohol zaidi ya pasenti hizo 60, 70 na kuendelea, kwa sababu tayari kitu hicho kitakuwa ni ulevi. Na akasema kwamba maelezo marefu, wal khulasat annahu la yajuzu ba'i al-utur al-alkoholiyya idha kanat nisbatu al-alkoholat fiha 'aliya, haijuzu kuuza kwani kufanya biashara itakapokuwa katika ile hali ya alcohol ndani ya perfume ile ni zaidi ya asilimia kubwa, yani 60, 70 na kuendelea. Kwa maana hiyo ni kwamba ikiwa itakuwa percentage wise alcohol imekuwa ni ndogo katika perfume, basi kauli ya Albani rahimahullah unaweza kutumia perfume hiyo kama tulivyoona katika kauli ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika kauli ya jana. Naam, kauli ziko nyingi za mashekhe. Sasa tunakwenda upande wa pili. Ni jambo la kifikihi ambalo maulama wamekhtilafiana katika uoni. Upande wa pili ni kuna kauli ambayo ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Yeye aliulizwa suala kwamba kathura aljadal hawla at-tatyib bimadat al-quluniyya fahal yushra lilmuslim almutawadda an yujaddida wudu'ahu minha au yaghsila ma waqa'at alayhi min jasadihi. Kwa fupi ni kwamba Sheikh aliulizwa, mjadala umekuwa mwingi, yani kathura aljadal kuhusu habari ya matumizi ya yani perfume au tusema yani manukato ambayo ndani yake kuna alcohol. Mjadala umekuwa mwingi. Na je, vipi ikiwa labda mtu muangukia katika nguo yake utur, yani manukato ambayo ndani yake kuna alcohol, je aioshe au ni kwamba imemwangukia katika mwili au ametawadha, je akatawadhe tena? Akasema Sheikh ya kwamba Ibn Baz rahimahullah, at-tayyib al-ma'ruf bil-quluniya la yakhlu min al-madati al-ma'ruf aseptor. Anasema perfume, yani manukato ambazo zajulikana sana kwamba alkulunia, hizi ni zile ambazo ndani yake kuna mada maarufu, akusudia kuna elements maarufu ambayo inaitwa nini? Spiriti. Spiriti ndio hiyo hiyo alcohol. Wa hiya madatun muskiratun hasbu ifadatu al-atibba. Wanasema wanazuoni wa masala ya tiba wametoa maelezo ya kutosha kwamba mada hii yanakusudia element hii ya spirit inalezwa, yani kwa maana ni kileo. Kwa hiyo falwajibu tarku istimaluhu, anasema Ibn Baz rahimahullah, ni wajibu kuacha kutumia manukato ambayo ndani yake kuna spirit, ambayo ndo kuna hiyo alcohol. Ni wajibu kuacha na wal i'tiyadhi anhu bil atyab as-salima, na kufanya exchange, yani kuacha hizi na kutumia zile perfume au manukato utur ambazo hazina ndani yake alcohol. Kwa hiyo tumeona Ibn Baz rahimahullah yeye amemili zaidi katika kauli ambayo inajuzu, yani afwan, haijuzu moja kwa moja kabisa, maadamu perfume au utur ina alcohol haifai kutumia. Na maelezo mengine ambayo sio mada yetu kuhusu mambo ya udhu na nini, akasema kwamba hakuna haja ya udhu kama mtu atakuwa amefikwa na hiyo, na vile vile hakuna haja ya kuosha nguo ikiwa ile perfume yenye alcohol itaangukia katika mwili. Naam, kwa hiyo hapa tumeona maelezo haya ya Sheikh.
Sasa haya maelezo utaweza kuyapata wapi? Kuna kitabu kinaitwa Fatawa Muhimma Linisai Umma. Kitabu hiki tazamani kidogo, kimekusanya ndani yake fatawa muhimu nyingi kuhusu masala ya wanawake, ambao ndani yake kuna fatawa za Al-Albani rahimahullah, kuna fatawa za Ibn Baz, kuna fatawa za Muqbil, kuna fatawa kama maulama kama sita hivi, lakini Uthaymeen sijamuona. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya reference katika kitabu hicho Fatawa al-Muhimma Linisai al-Umma, kuanzia ukarasa nambari 211 mpaka ukarasa nambari 213, anaweza akazikuta fatawa hizi na akaziangalia kwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tumeona kauli ambayo inokataza kwa mujibu wa mashekhe ni kauli ya Ibn Baz. Kauli nyingine ni kauli ya Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahimahullah. Yeye msimamo wake kwamba mafuta yoyote, atakusudia perfume yoyote, manukato yoyote ambayo ndani yake kuna alcohol haifai kutumia. Aliulizwa suala hili katika ukarasa nambari 697 suala nambari 430 katika kitabu mashuhuri ambacho tunakitumia mara nyingi kinaitwa Ijabatu Sail. Ijabatu Sail ni kitabu kilichokusanya fatawa za Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahimahullah. Naam, ameulizwa hal yajuzu isti'malu al-quluniya ma'a al-ilmi anna fiha ba'd al-kuhul wa hal yajuzu tatyib al-mayyit minha ma'a ad-dalil. Je, inajuzu kutumia au manukato ambayo ndani yake kuna alcohol na unajua sasa kwamba ndani yake kuna alcohol, je inajuzu? Na swala la pili, je inajuzu kutumia perfume hizi, anakusudia manukato haya ambayo yana alcohol ndani yake kwa ajili ya kuanu, yani kwa maana kwa ajili ya maiti, kuwafanya wawe na harufu nzuri. Sheikh Muqbil rahimahullahu akajibu swala hili kama ifuatavyo, akasema la yajuzu isti'maluha, haijuzu kutumia manukato ambayo yana mafuta, yana alcohol ndani yake, wala tatyib almayit, na vile vile haijuzu kuwafanya maiti wanukie vizuri kwa kutumia manukato hayo, wala aidan, na vile vile haijuzu tatyibu nnasa ba'da alwalima wa ila Allahi almushtaqa. Anasema haijuzu vile vile kutumia mafuta ambayo ndani yake kuna alcohol, yani manukato. Baadhi yani watu wanatumia baada ya karamu, kuna mpunga, watu wamepiga mpunga, pilau na nini, biriani. Kwa hiyo unapokwenda kuosha mikono yako, kuna mtu anakaa pembeni special, anakuwa na manukato, na manukato hayo ni kwamba ndani yake kuna alcohol. Kwa hiyo ima anakupulizia hivi, kwa hiyo unakuwa una harufu nzuri. Kwa hiyo anasema pia hata hivyo itakuwa haifai kufanya hivyo. Najidu wahidan waqifan yutayibu an-nasa biha, tunamuona mtu anasimama ananukisha watu harufu nzuri kwa kutumia manukato ambayo ndani yake kuna alcohol. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul la'ana Allah al-khamrata wa hamilaha wal mahmulatu ilayhi wa ba'i'aha wa 'asiraha wa sharibaha wa saqiyaha. Watu 10 hawa wameharamishwa kwamba haifai, yani amelani Allah pombe, mbebaji, mnywaji anayebebewa, mwenye kuuza na mwenye wote wenye kununua, hawa wote wamelaniwa. Washaksu yahmiluha wa takunu fi thiyabihi wa yashtariha walbai'u sahibu ad-dukani yabi'uha fala yajuzu shira'uha wala ba'uha wala isti'maluha. Kwa Muqbil anasema haijuzu kununua mafuta, yani perfume ambazo zina alcohol, haijuzu kuuza watu wenye maduka, na vile vile kuingia, yani kwa maana mtu kujipulizia katika mwili wake, kujipaka katika nguo akabeba. Kwa hiyo hii ni kauli ya Muqbil rahimahullah, ambayo yeye amekataa kabisa kabisa perfume yenye alcohol haifai kutumia. Kauli nyingine ya tatu ambayo itakuwa ni ya mwisho katika, kwa sababu kauli ziko nyingi, Ni ukienda katika Sahihi Fiqh Sunna ya Abu Malik mujallada ya 3, alikuwa akielezea habari ya azina, yani mapambo. Akaja katika nukta kisha cha habari akaandika istimalu al-utur almutahawiyat ala alcohol, matumizi ya manukato ambayo ndani yake kuna nini? Alcohol. Akaandika Abu Malik ya kwamba aktharu arrawaihi al-utriya al-ma'rufatu bil-kulunia tahtawi ala madati alcohol. Anasema harufu nyingi nzuri za manukato ndani yake kuna hii element ya alcohol nyingi sana. Na wakad thabata, na imethibiti biqauli ahli alkhibrati min alatibba annaha muskira. Watu wengi ambao walikuwa wanajihusisha na elimu za tiba na mambo kama hayo wamethibitisha kwamba alkoholi ni kilevi. Wa ala hadha fala yajuzu isti'maluha fi at-tayyib al-amrayn, kutokana basi haijuzu kutumia manukato yenye alcohol kutokana na sababu mbili. Ya kwanza akasema ni kwamba inna Allah ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Kwa hii ni aya ambayo tulisoma katika darasa la juzi, aya namba 90 katika sura al-Maida. Kwa hivyo yaonyesha kwamba aya hii imekuja kukataza suala la ulevi moja kwa moja. Fasamma Allahu ta'ala al-khamr wa hiya kullu muskir. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii akataja pombe ambayo ni kila kilevi, kila kinacholevya, na akataja kwamba ni rijsa, ni najisi au nisema ni uchafu. Wa amara biijtinabiha, na akaamrisha Allah kujiepusha. Wa hadha yaktadhi al-ijtinabu al-mutlaq. Mahalu shahidi afikiri Sheikh anakusudia kwamba Allah aliposema fajitanibuhu, jiepusheni. Kwa hivyo amechukua hoja hapa, anasema hii inakusudia ni kwamba kujiepusha mutlaq, moja kwa moja, hakuna kucompromise, hakuna tena mjadala. Manake unajua kama itakuwa percentage ndogo, hii ijtinabu, kwa maana jiepusheni moja kwa moja, mutlaq, alladhi la yantafa ma'ahu bi shay'in min almuskir, ni kwamba kwa kweli hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa kina manufaa katika kitu kinacholevya, huwezi ukanufaika na chochote. Na akatoa mfano, walidhalika amara an-nabii sallallahu alaihi wasallam biiraqati al-khamr walau kanat fiha manfa'atun ukhra la yabayannaha. Anasema katika hadithi iko katika Sahih Bukhari kwamba ameamrisha Mtume sallam ulevi, pombe imwagwe. Sasa lau kama ingelikuwa kuna manfaa, kama kuna manfaa basi Mtume angelibainisha kwamba jamani, pombe imwagwe haramu, lakini tumieni katika jambo fulani. Kama mfano kama bayana jawazu al-intifa' bijuludi al-mayta. Anasema kama mfano katika kisa maarufu Mtume sallam aliwakuta watu wanamkokota mbuzi. Akamwambia vipi nyinyi? Akasema mbuzi hii kishakufa huyu maiti. Akamwambia Mtume, kwa nini msichukue ngozi yake? Kwa ngozi mtaidibaghisha ile, mtatumia katika matumizi yenu, lakini hii nyama msile. Kwa hiyo pointi yake shekhe anasema kwamba ulevi ulimwagwa, lakini Mtume hakubainisha kwamba kutakuwa kuna kitu fulani kina manufaa ndani yake, msinywe tu. Na hii ni hadithi ambayo nafikiri alikusudia anakusudia shekhe, hadithi nambari 2464 katika Sahih Bukhari. Imam Bukhari ameweka mlango unaitwa babu sabbul khamr fi tariq, mlango ambao ndani yake kuna hadithi kwamba pombe ya mwagwa ilimwagwa katika njia. Hadithi ya Anas bin Malik anasema kuntu saqi alqaumi fi manzili Abi Talha, nilikuwa nikiwanyesha watu pombe na maana hapo kabla ya aya ya kuharamisha, katika nyumba ya nani? Nyumba ya Abu Talha.
Wakanat khamruhum yawma idhin alfadhihu, na pombe ya siku hiyo ambayo ilikuwa mimi nikionyesha watu ilikuwa ni pombe ambayo imetengenezwa na nini? Na zabibu. Akasema katika riwaya hii, fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam munadiyan yunadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha mtu mmoja anadi, ala, sikilizeni, inna Allah innal khamra qad hurrimat. Kwa hiyo ikawa huyu mtu anapita katika miji ya Madina, katika mitaa, kwamba Allah ameharamisha, yani hakika pombe imeharamishwa. Qal Anas bin Malik, faqala li Abu Talha, Abu Talha akanambia, ikhruj fa ahriqha. Anas, unasikia tangazo hilo? Pombe imeshaharamishwa, kwa hivyo toka kaimwage nje. Anas bin Malik radhiallahu anasema, fakharajtu faharaqtuha, nikatoka nikaimwaga pombe yote. Fajarat fi sikakil Madina, ikawa katika mitaa street ya Madina, ile pombe inakwenda kwa maana iko katika, inatembea katika barabara au katika njia za Madina. Kwa hiyo Sheikh alikuwa anakusudia kwamba pombe ilipokuwa ni haramu, ilipoharamishwa ilimwagwa tu, hakukuwa na manufaa mbadala. Kwa hiyo hapa nafikiri nukta ambayo alikuwa anaikusudia hivyo. Na sababu ya pili, afwan, anaendelea anasema fala yakhfa ala munsif, haifichiki kama mtu atakuwa na ile hali ya uadilifu, insaf, anna tadmakha bitayib almadhkur, yani kujipuluzia na manukato ambayo yalotajwa, yepi yenye alcohol, wataladhadhu biraihatihi, na mtu akawa anaenjoy na ile harufu yake nzuri, na wa istihsanihi ma annahu muskar fihi ma fihi, na mtu akapendelea akasema bwana, perfume nzuri hii, harufu hii ya wapi? Ufaransa hii bwana, anajisikia raha. Shekhe anasema fihi ma fihi, ikiwa kitu hichi ndani yake kuna uharamu ya pombe iliyokatazwa, lakini wewe bado unaona raha, basi fihi ma fihi. Nukta ya pili ambayo ndio ya mwisho katika nukta yake, anasema anna al-khamra najis, kwamba khamri najisi inda jamhuri ulama min al-a'imma al-arba wa ghairihim. Wengi wanasema kwamba pombe ni najis. Kwa hiyo basi ikiwa mtu itamwangukia katika nguo, ala hadha as-salatu fi thawbi al-bad'a wal-badan alladhi asabahu hadha al-'itr, bal tubtilu as-salatu 'inda jamhur bidhalika. Hii ni mahali al-khilaf kuhusu habari ya pombe ikianguka katika nguo au mwili, tumeona ni khilafu. Kwa hivyo hapa hata yeye mwenyewe chini ameandika suala hili ni suala na khilafu, lakini kwa ufupi yeye anasema hivi: ala anna min al-ulama'i man ajaza hadhihi al-utur, pamoja na kwamba kuna baadhi ya wanazuoni wamejuzisha kutumia manukato ambayo ndani yake yana alcohol, idha kanat nisbatu alkoholu fiha qalila, itakapokuwa percent ya alcohol ile ni ndogo. Wa hadha yaarifu halul khibra, hili watu wote wenye maarifa au wasomi wanalijua hili. Lakini anasema wal ahwat tarkuha, ama njia iliyokuwa ya salama, yani take precaution, ni kuacha kutumia manukato ambayo ndani yake yana nini? Alcohol. Na au istimalu al-utur, au ni vizuri ukatumia manukato almudhabata bighairi hadha alcohol, ambayo yamekuwa yametengenezwa hayana ndani yake alcohol. Ni vizuri zaidi ikawa mtu akajiepusha na jambo hili. Wallahu alam, Allah ndiyo mjuzi zaidi. Kwa hiyo hizi ni kauli za mashekhe ambazo tumeziona zimekhitilafiana katika suala hili. Kwa hakika ni jambo ambalo lenye khitilafu, na mimi kwa upande wangu, msimamo wangu muda mrefu kabisa ni kwamba manukato yoyote ambayo ndani yake kuna alcohol situmii kabisa, na situmii kwa sababu labda amesema Sheikh Muqbil, ni kwamba kinachotakiwa mtu afate hoja, na kwamba mtu kama anatumia kwa sababu Sheikh Uthaymeen akasema, pia tutasema hiyo ni ghalat. Uangalie dalili, hoja ziko wapi. Usiseme kwamba mbona Sheikh Uthaymeen kasema, Albani kasema, la yuzanu birrijal, haki haipimi kwa watu, walakin rijalu yuzanu bilhaq, lakini watu ndio wanapimwa kwa haki. Kwa hiyo watu wengi huwa wanaathirika na kauli za mashekhe pasipo na kuangalia dalili. Anaangalia tu, bwana kasemaje Uthaymeen? Amesema inajuzu, basi. Kasemaje Ibn Baz? Haijuzu, na mimi situmia. Angalia dalili. Nahnu abna'u dalil namilu haythu mala dalil. Kwa mimi msimamo wangu, lakini simlazimishi mtu. Hoja za ambazo mashekhe walizungumza kwamba haijuzu kutumia perfume yenye alcohol, hoja hizi mimi zimenikolea zaidi. Na vile vile nataka niwe safe side, upande wa salama. Naweza nikatumia perfume za Ufaransa zile, lakini baadaye mtu anaweza kusema bwana, mbona kuna alcohol natumia? Sheikh Uthaymeen kasema inafaa. Bora kujiepusha katika hali kama hii. Kwa hiyo nafikiri hili swala tutakuwa tumelimaliza, na tumemaliza mlango huu wa masala ya haddi, yani adhabu za kunywa ulevi. Inshallah juma lijalo tutaanzia katika Bulughul Maram. Kuna masala ya ta'zir. Ta'zir yani zile adhabu ambazo hazikuwa.